Tutaitazama mikopo ya 10% ya makusanyo ya halmashauri zetu ili kuboresha upatikanaji wa mikopo hiyo kwa walengwa. Vile vile ni vyema walengwa wakajua kwamba fedha hizi ni mkopo na sio msaada, ni mbegu na sio mavuno, na ni mtaji na sio ruzuku. Hivyo marejesho na tija yake lazima ionekane. Matamanio yangu ni kuona ifikapo mwaka 2030 tuwe tumetengeneza wawekezaji vijana ambao watatoa ajira kwa vijana wenzao. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wa maendeleo, tutahamasisha ufadhili wa biashara za wanawake ili kuwasaidia wanawake wanaofanya kazi kwenye masoko. Tutaongeza na kuratibu kwa karibu mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kurasimisha biashara zao na kuwawezesha kukopesheka. Tutawekeza katika kuboresha miundombinu ya masoko. Na pia kongani ya viwanda ya Buzwagi inayotarajia kuzalisha ajira 300,000 itakapokamilika. Tutaongeza kongani nyingine mpya na ya kisasa kule Bagamoyo ambayo nayo inatarajiwa kuzalisha ajira nyingi kwa vijana wa Tanzania. Tunapoanza safari ya muhula wa pili wa miaka 5 ya awamu ya 6, tunajipanga kuweka kongani za viwanda katika kila wilaya ili tuongeze thamani ya mazao ya kilimo, uvuvi, mifugo na madini tunayozalisha huko, vitakavyoweza kuzalisha bidhaa tunazozihitaji au zinazohitajika kwenye masoko ya maeneo yetu. Tutahamasisha ujenzi wa viwanda vitakavyolisha viwanda vingine. Viwanda hivyo vitazalisha malighafi na vipuri vitakavyotumiwa na viwanda vingine, na viwanda vitakavyozalisha bidhaa zitakazohitajika kwenye masoko ya kikanda. Lengo la mkakati huu ni kuelekea kwenye taifa linalojitegemea.
Nikikutana na Bakhresa leo akiniambia, je, nikupe bilioni 10 ya Kitanzania au nikupe hii nembo yangu ya Azam uifanyie biashara? Mimi nitachukua nembo ya Azam niifanyie biashara. Sintamuomba hata shilingi 10. Lakini kwa mjinga ambaye hajui biashara atachukua ile bilioni 10 na yote itakwenda kupotea. Biashara sio bidhaa. Biashara kinachowaumiza watu ni soko. Azam ni soko tayari. Ni kitu gani nataka kusema? Rais ametoa hotuba yake ya kulifungua bunge la 13 ndefu sana. Asilimia kubwa ya neno alilotumia ni tuta, tuta. Maana yake sisi serikali kuu tutafanya ABCD. Cha ajabu, mwisho kabisa amemaliza na sentensi tata sana.
Namuomba Mwenyezi Mungu kuwa mwisho wa utumishi wa awamu ya 6 usipimwe tu kwa vitu, majengo na mambo yanayoonekana, bali pia kwa tabasamu la utu litakaloachwa kwenye nyuso za Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nirudie hapo. Nilikuwa nasema namuomba Mwenyezi Mungu mwisho wa utumishi wa awamu ya 6 usipimwe tu kwa vitu vitakavyoachwa, bali tupimwe kwa tabasamu takaloliacha kwenye nyuso za Watanzania.
Umeona? Tafsiri yake nini? Hotuba yake yote ni vya kusadikika ameviongea au iko hivi? Madam President, vyote ulivyoongea ni ngumu kutekelezeka kwa sababu anayetarajiwa kutekeleza ni serikali kuu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu wewe mwenyewe umesema unakwenda kutengeneza timu yako ya kutekeleza ulivyovisema kwa kushirikiana na Mwigulu Nchemba, si ndio? Au hiyo timu mnayokwenda kuitengeneza wote kabisa hawana idea ya ambacho umekisema unataka kutekelezea. Zero.
Hawana elimu ya hicho ambacho umeongea kwa zaidi ya lisali moja na nusu kwamba utatufanyia sisi wananchi. Kwa hiyo ni kama vile speech nzima ni idealistic, kwamba uwezekano wa kutekelezwa ni kidogo sana, na iko hivyo kwa sababu hii sio speech ya kwanza ya rais wa CCM kutoa ahadi kama hii, imeshazoeleka. Nichukue hichi kipande cha rais kusema kwamba atatoa mikopo. Ukiona mtu anafurahia kwamba rais amesema atatoa mikopo, huyo hana akili. Mikopo imejaa mitaani yote huko na mabenki huko. Mikopo which means physical money, si pesa. Pesa zimejaa benki. Shida sio biashara, Madam President. Shida ni market. Unampa mtu pesa akafanya biashara gani? Atauza wapi hiyo product? Madam President, msaada unaoweza kutupa sisi ambao tunajitambua na tuwasaidie nao wasiojitambua, tupe JKT. Usitupe hata shilingi 10. You just sign the Tanzanian economy is officially hybrid economy system. Utakuwa umetusaidia mamilioni ya vijana Tanzania. Madam President, makampuni tajiri duniani hayazalishi bidhaa hata moja, bali yale makampuni ni kiunganishi cha mlaji na mzalishaji. Producer and the customer, the richest company in the world. JKT atakuwa pale kama the middleman kati ya wazalishaji na walaji. How good is that? Akina Amazon ndio wanachokifanya. Amazon hawazalishi hata kitu kimoja, hata sindano. So yote uliyoongea Madam President ambayo umesema yatatekelezwa na central government ni zero, kwa sababu central government haijui chochote kwa speech yote uliyoiongea. Lakini JKT anawasiliana na wote, yote uliyozungumza JKT anawasiliana na watendaji wakuu na anaweza akawaelekeza. Hapa kuna wavuvi. Okay, wavuvi changamoto yenu ni hii na hii na hii. Nitawasaidia hivi, anawaletea wataalamu. Madini, kilimo, ujenzi, yote hiyo ni JKT. How good is that, Madam President? Madam President, serikali kuu haiwezi kutekeleza yote uliyosema kwa sababu serikali kuu haina idea yoyote. Madam President, umeongea vitu vingi sana vizito, lakini utekelezaji wake ni chini ya 100, yani ni kama 20%. Ndio maana sentensi yako ya mwisho ni ya kujilinda. Madam President, ukisaini leo hii kwamba uchumi wa Tanzania ni hybrid economy system na mtendaji mkuu wa uchumi wa Tanzania ni JKT, asilimia zaidi ya 70 ya uliyoyaongea yatatekelezeka hata kabla hujatoka ofisini. Hata shilingi 10 yako ulio promise huwezi kutoa. Madam President, unaelewa ninachokiongea. Achana na wajinga wajinga ambao hawaelewi. Ndio maana nikasema kuliko nichukue bilioni 10 ya Bakhresa, mimi nitachukua ile nembo yake ya Azam, inanitosha. Itanipa zaidi ya bilioni 10. Yaani itanipa mabilioni na matrilioni. Ile neno Azam tu. Sasa kwa ahadi ya vijana kwamba utawapa pesa, hakuna utakachowasaidia Madam President. Mimi nawanenea hawa vijana kwa sababu wanapoumizwa mimi najua. Kwa sababu mwisho wa siku idea zako zote utawashirikisha madalali. Kwa hiyo hao madalali ndio wanakuja kutunyonya damu kabisa. The only solution to our problem, Madam President, umeongea mengi sana, ni mfumo wa uchumi wa Tanzania kujiswitch kwenye hybrid. There is nothing we can achieve as Tanzanians without that system. Nimefurahia umezungumzia issue ya ardhi kwamba itapimwa vizuri kupunguza kesi za ardhi. Madam President, nimefurahia umezungumzia hicho kitu. Nataka nikwambie hivi Madam President, ardhi haiuzwi. Mfumo wa kuiuza ardhi alituletea mkoloni baada ya mkoloni kuwaua babu zetu na kuimiliki ardhi yote. Kwa hiyo, na kwanza mkoloni alikuwa hauzi. Baada ya mkoloni kuua babu zetu, aliwaweka walinzi wa ardhi yake ambayo ametoka kuwanyang'anya babu zetu. Manake akitaka kuichukua ardhi yake anaichukua tu. Kwa hiyo Madam President, huu muktadha kwamba ardhi inauzwa imetoka wapi? Nikitaka kipande cha ardhi Kariakoo pale, kama ni cha Bwana Joseph, Bwana Joseph alipangishwa na serikali ya mtaa wa Msimbazi pale Kariakoo. Kwa kama Bwana Joseph anataka kunimilikisha mimi kwa bilioni 5, maana yake ile bilioni 5 inabidi nitoe kwenye serikali ya pale Msimbazi pale, wala sio kwako wewe Madam President. Na serikali ya pale Msimbazi inabidi gawane na wewe mtakavyojua mtakavyogawana. Sitaki kujuana na wewe hata kidogo. Sasa kunipa ardhi wewe, manake ni mkoloni ananipa mimi ardhi. Lakini serikali ya Msimbazi inaponipa ardhi, manake sasa ardhi imesharudi kwa babu zetu kwa sababu tumepata uhuru. Madam President, wewe unanielewa, achana na hawa wauni huku barabarani. Kwa hiyo hii system eti kuna mtu anaitwa real estate agent amekatiwa vipande vya ardhi anatuuzia. Imetoka wapi? Ardhi haiuzwi, tulipata uhuru, manake tulirudishiwa ardhi yetu ambayo mkoloni aliichukua kwa kuua babu zetu. Kinachotakiwa kufanyika ni kuwa tunakuwa tunahamishiana umiliki. Kama kipande cha ardhi nitakikuta tayari kina mmiliki. Ninapokwenda sehemu kipande cha ardhi hakina mtu, inabidi niwape fedha ambao wale walikuwa wanatunza ile ardhi pale, kama ni Kisemvule, kama ni Mbagala, kama ni Bagamoyo, na kwenda kwenye serikali ya Bagamoyo ambayo hiyo ndio inayotunza ile ardhi. Wale ndio watanipa ardhi, Madam President. Hii issue ya mtu anaitwa real estate ananiuziaje ardhi, Madam President? Ardhi ya Tanzania tuliipata 61. Real estate anauzaje ardhi yani? Unajua kuna vitu vingine kama vile sijui si ni mazombi. Business ya ardhi inafanywa na local president wa pale. Sitaki real estate anafanyaje hii biashara? Doesn't make any sense. Ndio magomvi yanatokea, magomvi ambayo hayaeleweki. Eti mimi nagombana na Shabani kwamba tuliuziana ardhi, sijui mimi nimekufa, mke wangu sijui, yani it's nonsense, nonsense, totally nonsense. Kwa hiyo Madam President, issue kwamba kesi za ardhi ni maigizo aliyotuachia mkoloni yazidi kutufanya sisi tuwe underdeveloped. Kesi za ardhi ni maigizo ya kuibia watu fedha tu. So Madam President, ardhi ya Tanzania haiuzwi, ila tunahamishiana umiliki. Kama nakwenda sehemu ardhi haina mtu, wanaoitunza ile ardhi ya pale ni serikali ya sehemu husika. We don't need this real estate agent. Kwenye kupanga tumeshaelewana kwamba wanaotupangisha ni marais wa sehemu husika. Real estate agent, sijui madalali. Who gave these people permission to do this business? Central government. Who is central government? Mkoloni. There we have it. Kizuri umesema tutakwenda kwenye mchakato wa katiba mpya. Hicho ndio tunachokisubiri kwa hamu, maana itamaliza magomvi yote na haya masuala ya demokrasia ya kuuana. Wewe mwenyewe umesema kwamba kila jamii idefine demokrasia yake. Sisi kama Watanzania demokrasia yetu tumiliki ardhi, tufanye tunavyotaka wenyewe, sio aliens waje wamiliki ardhi yetu. Kwa sababu mfumo wa sasa aliens ndo wanamiliki ardhi yetu, ndio maana tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi, speech ya Madam President ya tuta tuta haiwezekani, ndio maana yeye mwenyewe amejilinda huko mbele. At least angetupa JKT, hatuhitaji hizo pesa zake. JKT ni kama vile Bakhresa anakupa Azam kafanya biashara. Yaani Madam President, ukitupa JKT ni sawasawa na Bakhresa ampe mtu ile nembo yake ya Azam aifanyie biashara. Full stop, hatuhitaji kitu kingine kwa sisi wenye bigger brain, na utakuwa umesaidia mamilioni ya vijana. Issue ya ardhi, kusukutua akili na kabineti yako, ardhi ya Tanzania haiuzwi. Hawa real estate agent ni ushenzi wa mkoloni ametuachia. We don't need these people, watafute kazi ya kufanya. Haya ndio wanaotengeneza magomvi yote katika jamii yetu. Watanzania, maendeleo ya kweli ni sisi wenyewe Watanzania tuyatafute. Hakuna aliens atakayetoka sayari nyingine kukuletea maendeleo. Umesikia Madam President anakuambia atakuletea fedha. Fedha haiwezi kukusaidia kama huna soko la kwenda kuuza hiyo product ambayo utakwenda kuinunua. Which market are you going to sell your product? Unaweza kucompete na Bakhresa wewe ukitengeneza product leo hii. Unaweza kucompete na GSM, unaweza kucompete na Mo. Wengine wenye bigger brand tunaelewa, ndio maana tunawanenea hawa wajinga wajinga waelewi. So, Madam President, hybrid economy system is the only solution of Tanzanian problems. Na hii young generation ambayo imejazana mjini haijui cha kufanya, ikijazwa baruti za demokrasia ya vita inachoma nchi nzima. The only way kutupunguza mjini, tujalie JKT, everything we know what we gonna do. My idea yapo kibao. JKT itakuwa kama Amazon. Tanzania, tuelimike, tusio wasomi.